Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Esma Platnumz. Tunafahamu Esma ni rafiki wa karibu sana wa mwanadada Fahyma. Ni rafiki wa karibu na Fahyma na RAYVANNY pia, kwa sababu RAYVANNY ametoka pale WCB, lakini watu wa pale wote, yaani ametoka jamaa kwa ungwana, kiungwana. So watu wa pale hawajamwekea chuki, watu wa pale hawajamwekea choyo, watu wa pale ameondoka, lakini ameondoka kwa heshima zote, manake upendo bado anampenda mno. Ile familia ya Diamond Platnumz wanampenda sana RAYVANNY, kwa wanampenda pia na mwanamke wake ambaye ni Fahyma. Unaona bwana. So sasa hivi kinachoendelea ni kwamba tunaona jinsi ambavyo penzi la RAYVANNY pamoja na Fahyma lilivyorudi kwa kasi. Wamechorana mpaka matatu, wameandikiana mpaka manyimbo, wameshuti mpaka video kwa pamoja, na sasa hivi mapicha picha kama yote. RAYVANNY anasema kwamba hata ingelikuwa ni wewe kweli ungeacha chombo kama hiki ndugu yangu. So manake ni mtu fulani hivi ambaye kiukweli anaona kabisa yes, Fahyma ndo mwanamke pekee mzuri mrembo ambaye kiukweli moyo wangu unaweza ukatulia kwake daima na milele. So jamaa akachora tattoo kwenye mkono wake ambao imeandikwa tu Fahyma dash dash, alafu akaweka emoji ya love. Hiyo ni tattoo ambayo RAYVANNY kaweza kuichora kwenye mkono wake. Nadhani jamani, tuangalie hapo jamani video ambazo zimeweza kupostiwa na RAYVANNY. Fahyma naye akaamua kuzichukua, no, Esma pia naye akachukua hizo video na kuja na kuandika ujumbe mzito kwenda kwao. Kwamba hawa bwana ni wapenzi, japo mimi sina mapenzi na mtu, niko single single, lakini nafurahi sana napoona Fahyma na RAYVANNY wanapitia hiki ambacho wanakipitia kwa sasa hivi. Naona bwana. So tuangalie jamani hapo video kama ambavyo tumetoka kuangalia. Esma Platnumz naye akaja akachukua hiyo video akaposti kwenye Insta story yake, alafu na kusema kwamba kadogo kangu sasa hivi hapo karoho kake kwatu, akamtagi Fahyma kwamba bwana kadogo kangu sasa hivi hapo karoho kwatu, akamtagi Fahyma, alafu akaweka emoji za kucheka sana. So huyu hapa anasema hivyo kwamba Esma anasema kwamba sasa hivi mdogo wake Fahyma roho yake kwatu, roho yake iko safi, kwa sababu tayari RAYVANNY kashauaminisha umma kwamba bwana yeye yupo katika mahaba mazito na Fahyma. Baada ya kusema hivyo yakaja akasema kaa huyu Esma naye kajichetua tu. Huyu Esma naye kajichetua tu, kwa sababu kwamba Othman Bey kachora wafuasi wake hadi kichwani na bado wamemsaliti. Sifieni ujinga tu. Wajeda wenyewe hawataki tena, wanashangaa na kuona ni ushamba. Anasema huyu asubirie chuma cha moto Jehannam, kwa emoji ya kukimbia. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba kuna watu ambao unaweza ukawachora kwenye maisha yako ukadhani kwamba hiyo ndo alama kubwa, lakini bado wakakusaliti. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba nawakumbusha tu kuchora tattoo sio kupendwa. Mzee Small alichora hadi mama na mwana mguuni mwake, lakini bado leo hii wameachana. Kwa sababu kwamba umeona yani niko pale Katalia hako kama kamenyimwa ziwa. Unaona bwana, eti kwa FAHYMA siku moja katapopigwa tukio jingine utakuta kanalia sana kama katoto kaliko nyimwa ziwa. Huyu akaja akasema kwamba nimelia mpaka kichwa kimeuma. I said ndo nimerudiana kweli, kwamba ndo mmerudiana kweli. Anasema kwamba Zuu wewe hujalia maybe. Kwa sababu kwamba huyu kama Iskarioti, kwamba Yuda kama Iskarioti, maanake Esma Platnumz ndo Yuda Iskarioti. Kwa sababu kwamba mbona mshipa wa damu umekataa, sio kwa kwamba mbona mshipa wa damu umekataa, sio kwa ulivyofura hivyo. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba lazima apoteze kazi aliyoifanya sio ndogo, kwa sababu kwamba yuko sahihi kabisa kumkingia kifua. Mwingine pia akaja akasema kwamba Esma Platnumz imefanya jambo jema sana kuweza kumpongeza FAHYMA kwa kuweza kuwa na mwanaume wake. Watu wanaulizia kwamba inawezekana FAHYMA ametumia ushirikina. Inawezekana FAHYMA ametumia waganga wa kienyeji kumpata RAYVANNY kwa mara nyingine. Kama huyu hapa anasema kwamba barafu dume zima jamani, sijui ana nini, roho ya muuma FAHYMA kuwa na RAYVANNY, labda RAYVANNY. Mwingine pia akaja akasema mimi huwa sijui huyu Juma Lokole ana ugomvi gani na FAHYMA, anamchukia hata huyo Paula hawachukiani na FAHYMA kiasi hicho kama ambavyo Juma Lokole anavyomchukia FAHYMA. Yakaja akasema mwanaume anamuonea wivu mwanamke, huo ni mwingine pia akaja akasema kusema ukweli sio wivu, yeye anaonana nao wote. Wewe huenda hujawahi hata kukutana naye, unamuona tu mitandaoni. Yeye anazungumzia uhalisia wa mtu na sio kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu kwamba Juma Lokole anampenda ni msema ukweli. Kwa sababu kwamba hivi Juma Lokole ile shape yako ya kwenye vile viboksa tunajifananishaga na FAHYMA jamani. Kwa sababu kwamba basi sawa, mrembo ni wewe na una shape pia. Kwa sababu kwamba mwanetu hatafuti mwanamke mrembo, bali anatafuta mwanamke mwema anayekubalika na yeye, kwamba anayekubalika na yeye mpaka sister, ndugu na ukoo. Mwingine pia akaja akasema kwamba haya basi wewe ndo una shepu. Kwa sababu kwamba FAHYMA ni mzuri, kila kitu chake anapendeza sana. Anasema kwamba kuanzia macho yake mashallah, FAHYMA waache waseme mdomo haulipiwi VAT. Anasema wanachoyo tu, zidi kupambana, wewe ni mzuri mno. Yakaja akasema shepu hana my dear, mimi nishawahi kumuona live, ana shepu ya Kizaramo, sema ni mweupe pe, yani ni mzuri. Kwa sababu kwamba kwani akiwa hana hiyo shepu anakufa au kuna mijitu haina akili jamani? Kweli umekaa kabisa unawaza shepu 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 shepu. Akaja akasema mbona pointless, ushawahi kumuona au kusikia mtu hana shape then akafa? Mwingine pia akaja akasema sasa unavyokazana hana shape hana shape, kwani namsaidia nini hiyo shape? Maana hana shape, wewe unayo shape. Mwingine pia akaja akasema wewe usinidanganye, nenda dukani kwake ukaonane naye utalia, si mnadanganywa na makamera pamoja na mitandao ya kijamii. Mimi namjua vizuri. Anasema kipofu macho kama anakalia, kama mimi namjua vizuri, kifupi macho kama analia. Okay, anasema kama uamini nitafute nikupeleke dukani kwake, utanishukuru ukimwona live, ni mbaya mno. Sasa kwamba hivi mnadhania mwanamke mzuri ni mpaka shape? Wa Tanzania mbona mko nyuma mno kifikira hivyo? Huyo dada ni mzuri mno na ile shape yake inatosha. Kwanza mwanamke wa shape huwa haya bwana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.